Ujue huko tulikokuwa tumefundishwa hatutakiwi kuwa jirani na watu tunaowapenda, kwa sababu kazi tunazofanya kila siku tunazidi kuongeza maadui wapya.
Hivi rafiki yako yuko wapi saizi?
Maisha yana change bro. Jamaa alikuwa jambazi, akaenda kusomea uaskari, sasa hizi sijui yupo kambi gani.
Jamaa yako anaitwa nani?
Yeah. Anaitwa Nala.
Unayemwongelea wewe ni mzalendo. Kwa sasa haitwi Nala. Tena ukitaka kumtafuta kwa ile jina la Nala, utapata shida sana kumpata.
Kwa hiyo nini kinachofuata?
Hapa lazima alipe kwa sababu nishafanya magumashi yote, hata mdhamana hawezi kupata. Lazima alipe.
Sawa.
Ya.
Sawa.
Oya. Kazi yenu nimeifanya. 25% zangu msinizingue.
Mzalendo, usiwe na shaka katika hilo. Cha msingi kazi iendelee. Shika simu.
Kuwa mtu mwema sio lazima, kuna vitu utajinyima, utakosa pesa na heshima. Nishakuwa mtu mzima, njaa itulizwi na hekima, sicheki na mtu kama kima. Maisha yetu yanatuhusu sisi, hata polisi kwetu sio polisi, la ni bonge la rafiki. Mipango inatiki, si umekula kiapo, simamia sheria, utakula mifupa kama fisi. Na hivi ndo naishi, haijalishi mtaniona vipi, nusu mtu nusu ibilisi. Fanya udadisi, hakuna kazi rahisi, nitatoboa na nitaishi kama rais. Nimechoka kusubiri, napiga dili za kikatili, nimekuwa kafiri na saka utajiri. Simlisema tujajiri, na hiki ndo kimejiri. Kesho yetu ni fumbo lililokosa mtafsiri, mapema alfajiri, kuwaza mwisho mara mbili, natumia akili, mambo yanaenda nilivyofikiri, sio michongo kubashiri. Argentina au Brazil, nipo na ndege wangu na mipango kawaziri. Kingia kwenye mfumo unalizwa, nipo na wakubwa na agizwa, napunguza bei ili ujae, ili baadaye tukifata simu yetu sishangae. Hakuna tuzo ya mtu mwenye roho safi. Sasa nimebadilika mwonekano mpaka nafsi, kukutana na mimi ni bahati, sio Nala tena. Sasa mzalendo mwana harakati, ukiniharibia mchongo na chukia kinoma. Haiwezekani mchongo wangu uwe mchongoma, isimishe zinanipa ugali, changamoto sijali, napambana kila hali japo ni hatari. Sishi kwa mazoea, na kama mlinizoea mmepotea. Najua mwamini kinachoendelea, sio ni kama nakosea, sio ni kama nawaonea. Ukiingia kwenye mpango wangu sipo fair. Maskari wanoko ndio tupo pamoko, so wale wanaojifanya wakali kama moto. Tushapitia msoto tukapoteza ndoto, tulishaona kila dili dili ni michosho. Ili niendelee kuishi lazima nitafute, usiku siwe mrefu na pia pakuche. Nikiwa kwenye mishe zangu usiniguse, nipo na ndege wangu, sitaji chawa na kupe.
Dani,
Mchongo umetiki, waone wamepita na boda wamechukua mzigo.
si nilikwambia simple tu.
Sema mchezo ulikuwa hatari, kidogo anipush na boda yao. Hapa tulikuwa tunaongea story nyingine kabisa.
Changamoto hizo katika kazi mama.
Anza kuambia uni wako wa track yule mzigo sasa.
Fresh.
Afu nimeonana na yule jamaa yako yule, mlikuwa mnashinda shinda wote mnauzauza mitumba yule.
Boni.
Huyo huyo. Eti anakutafuta kwa jina la Nala. Nikamwambia yule siku hizi ni mzalendo yule.
Nilikuwa najiuliza nani kanichoma.
Kakuchoma? Si rafiki yako yule?
Sio rafiki yangu yule sasa hivi. Askari yule.
Askari.
Afu yule jamaa anasimamia misimamo kinoma, mimi namjua yule jamaa toka naishi naye ghetto ujue. Afu si hatudili na maskari kama wale. Sina dili na maskari wanokoa noko tu. Kwa hiyo wewe umemwambia kwamba mimi nashinda Igodima, si ndio? Umenichoma leo. Umeniangusha kabisa. Mimi mwenyewe nimekutana naye mtaani, niko na wanangu niye amefika eti oh, namuuliza unakaa wapi? Nimekula kiapo.
Kiapo.
Kiapo?
Kiapo bongo.
Nimemkataa kweli, yani nimemkataa. Sema nakuamini ndege wangu. Kandae msosi basi.
Au sio?
Afande D, kwa nini tusimpatie kijana dhamana? Ni haki yake ya msingi.
Amefanya makosa makubwa sana yule, hastahili dhamana, na hakikisha iko hivyo.
Tunamnyima haki yake ya msingi. Lakini pia nilikuwa napitia kwenye mafaili, sijaona hayo makosa yake ya sijui kuchukua milioni 7, sijui kufanya mauaji.
Inspekta Kamendo, umekuwa ukifanya mambo yako, usiingilie. Unafanya mpaka unamaliza, lakini kwenye majukumu yangu unataka kuingilia. Nina kazi zangu na kazi zako, naomba tuheshimiane kabisa. Hili niachie, nitalimaliza mwenyewe.
Oi Sisko, maliza basi mchongo, mambo yakae hapo, hatujala watu.
Oya, simu yako inazingua babu.
Kinazingua nini tena mani?
Oya, kila nikijaribu kutoa email inakataa mzee.
Download software mpya mwanangu, hizo si tunatoa kila siku, si Samsung hiyo mani?
Oya, hii ndiyo Samsung ila toleo jipya mzee, mwenyewe si unaona.
Toleo jipya mimi najua toka nilikopiga. Issue nini? We download software ambayo ni latest hapa tumalize mchongo. Mbona huu mstari ulikuwa unasoma hapa sio kuna inuka hivi?
Cisco. Njoo basi bwana, unajua nimekumisi.
Oya wewe mamani vipi nikiwa nipo kazini sitaki kelele ujue.
Afu kama muda wenu wa kuoa bado hamjafika msiwe mnakaa mademu magetoni. Sasa michongo gani mnazingua?
Wewe si mkuja kazini tulia.
Basi kama kazi yenyewe ndio umalize kazi sasa hapa.
Si umwambie aondoke bwana.
Oya, si unaona inakataa.
Kwa haitoki.
Inakataa? Haitoki. Simu gani?
So mwana anashindwa kutoa email simu.
Hebu Cisco fundi mitambo inakuaje?
Mzalendo.
Toleo jipya hilo mzee.
Toleo jipya nini babu, hii simu yangu?
Simu yako tena.
Nani anayo?
Simu yako vipi? Simu mimi nimepiga mwanangu huko.
Kwa hiyo umeiva sasa. Tumeanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, au sio?
Nikutana na kidemu kinajichetua chetua ndo nikapiga.
Alafu sio kidemu ule ndege wangu, wewe mbanga vipi?
Kama ndege wako ndo unamwambia anakuwa makini basi.
Ile ni system mbanga.
System vipi mani?
Alafu target ya ukua wewe umekuja umeharibu mchongo.
Kivipi yani?
Wewe umeingia kwenye mfumo. Si watu tunaweka mambo yetu, tunaweka atakayeingia tunamchukua. Sasa umeingia afu mwanangu, sasa mimi nakufanya nini? Oa Cisco. Mwambie mwanao.
Sema poa, nitoa hata buku mbili basi mimi nizibe hasara zangu mwanangu.
Buku wakati mwenyewe tayari umeshantia hasara, angekuwa mtu mwingine mimi ningekuwa na hela sasa hivi. Tulia kwanza hapo. Oa Cisco. Wewe shemeji hapo mwanangu.
Unazingua, unajua mimi unaniita nakuja nakaa na kusubiri wewe tu na mikompyuta yako.
Wa kumbe bwana shemeji. Nikupishe hapo.
Achana nayo.
Muda wa kazi huu mzee. Nipe mchongo.
Sasa hii nitolee, hii nimependa, nataka nitumie mwenyewe mwanangu.
So Samsung hiyo.
Kwani Samsung zina nini Cisco, mbona ziogopa sana?
Oa zimetoka toleo jipya mzee, zinasumbua kinoma.
Dakika kama ngapi?
Kama dakika 10 hivi nisubiri hapo.
Bado
Tulia.
Twende, mimi nimechoka.
Oa nyie, hamuoni au? Oa mzalendo, simu yako kesho mwanangu.
Kijana, nishakwambia kuwepo kwangu humu ndani sio mwisho wa uovu. Umeona sasa? Nipo ndani lakini mipango inaendelea nje. Yaani kama niko golini vile.
Ah, kumbe ni mpango wako.
Nikwambie kitu kimoja. Nitahakikisha wenzako nao watakuwepo hapa. Unanielewa vizuri? Alafu mimi nitatoka. Nimebakisha siku mbili tu ili niweze kutoka.
We ni mwoga, ndio maana unahitaji wenzangu wote waje ndani, afu wewe ukafanye maovu yako. Nijua ni afande ambaye unajiweza, unaweza ukafanya kila kitu, kumbe hamna. Sikia, unaweza ukakamata wote, lakini sio Boni, kwa sababu haujui hadi sasa huyo Boni ni nani.
Sawa. Tutaona. Tutaona kitakachotokea.
Ila shika hilo kwamba Boni hawezi akaingia humu ndani, haujui ni nani.
Una muda gani tangu umefika hapa?
Siku 3.
Siku 3 bila kunitafuta. Ina maana umesahau kabisa kuwa sisi ni familia yako.
Najua ndio maana nimekuita hapa. Kuna mambo nilikuwa nayaweka sawa.
Sawa. Wewe ni nani? Ni askari au? Na mpangio wapi?
Mimi si askari. Naona mna confuse hapo. Naweza kuwa zaidi ya askari kwa sababu sina kitengo maalum.
Kuna blackmail system inaendelea katika mitaa yetu. Sijapenda. Na anayehusika ni rafiki yako uliokuwa unauza naye mitumba.
Oh. Sasa nimeelewa. Vipi? Ina madhara kiasi gani?
Madhara yapo tena makubwa, kwa sababu mpaka sasa ninavyoongea Tobi yupo ndani. Inasemekana ameua na kaiba shilingi milioni 7. Nadhani anahitaji msaada wetu.
Vipi? Tunaweza kwenda?
Ndio.
Ni michongo fulani tu ya kiuni. Jamaa yako alikuja kwamba anauza simu na alionekana ana shida. Kwa sababu niliona hivyo nikaamua kuichukua simu. Lakini kumbe ilikuwa tu ni mipango ya Banzo. Kwa sababu jamaa anatumika na Banzo. Na lengo lake ni kwamba sisi wote tuingie humu ndani. Yaani wewe, Kodo pamoja na Inspector Mariam. Kabla hajatoka alisema hivyo.
Hilo halitowezekana kwa sababu hata mimi nina mpango wa kukutoa wewe humu ndani. Vipi? Unafikiri kuna kitu tunaweza tukafanya?
Yeah, sehemu ya kuanzia tunayo. Kuna mdogo wake anaitwa Florian. Yule dogo kama akili haziko sawa kisaikolojia. Tukimtumia yule tunaweza tukajua mipango yote ya Inspector Banzo na tukajua anafanya issue gani kwa sasa, kwa sababu ukicheza naye vizuri unaingia kwenye akili yake.
Huyo Florian anapatikana wapi?
Anapatikana Isanga.
Sawa. Nitahakikisha unatoka kwa sababu nimeshajua pa kuanzia. Bila shaka wewe ndo unasimamia kesi ya Tobias.
Ya, ni mimi. Huyu kijana mwizi ameua, ameiba milioni 7 pamoja na simu.
Kuna kitu hakipo sawa kwenye faili lake. Nahitaji kuonana na mkuu wako wa kituo.
Hebu toka hapa. Unanishika? Unanishika mimi? Kivi unanishika? Shiki rahisi unanishika. Unataka nikuweke ndani? Unifahamu ni nani?
Wewe ndo hujui mimi ni nani.
Inspector Kamendu. Hebu ongea na huyu jamaa.
Kuna nini hapa?
Nahitaji kuonana na mkuu wenu wa kituo.
Tunajua mlitumisi sisi na sisi tuliwamisi kuwatenga sio rahisi, haijalishi tumepitia changamoto zipi, tumewaletea kitu bora na mnachostahili.
Wewe shika tabuku basi la maji. Sasa unatafuta kazi afu unanipa tena mimi buku? Mimi si unajua nikishakutana tu na Mbanga nimepata kazi kwa kakaako basi hela nitakuwa nayo.
Asanteni mliosubiri bila kuchoka na
Kwa hiyo inakuwa uhakika.
Si hapa tumekuja tuna shida na simu kama ya kilo hivi, kamera kali, si unajua?
mnaoshare kila episode inayotoka, mnatupa nguvu, hatuna sababu ya kuchoka, mnatuinua, hatuna sababu ya kudondoka.
Simu ya uhakika mwanangu hapo. Itakiwa hata muwe na kilo na nusu hivi.
Sisi tunawapa burudani, sio utani. Nyie mnatupa thamani, wengine mashabiki wapya, wengine toka zamani. Jamani, huu ni upendo kiasi gani? Jamaa, sisi tunaifanya kwa malengo, sanaa ipo kifuani kama nembo imekaa. Upendo wa mtaa unafanya tunakomaa. Sisi mashujaa kutoka Mbeya, sio da. Sisi watafuta riziki ili mambo ya tiki tusapoti, tukikupa linki weka komenti yako, lichopenda ni kipi? We ni familia yetu, maana ni zaidi ya shabiki. Sisi tunaunguruma, sisi tunavuma, tupo mbele kwa spidi ya duma, hatupo nyuma, wenetu wanatusukuma, hatutie huruma, sisi watumwa wa kujituma. Msisite kutupa sifa, wala tulewi nazo na hazitujazi bichwa. Mkiturekebisha mnatuongezea maarifa, mnatutengenezea njia safi ya kupita. Sisi sio bora sana, ila tumeboreka kidogo tunachofanya, ila tumewateka. Sisi tunacheka, sisi tunajidai, yani kupitia sisi wanetu wanafurahi. Tumetumwa kufanya kazi, tuna baraka zote za Mungu na za wazazi. Sisi kwenye mataa, sisi mpaka Uswazi, sisi ukitukataa hatuwazi, iko wazi. Sisi ni wasanii, tunadili na jamii kufanya mambo sahihi namna hii. Mungu tubariki sisi na kila rika, tujawahi kuomba lifti, ila tutafika.